Ndugu zangu viongozi wenzangu, wawasilishaji wametufunza mambo mengi mazuri kwa kweli, nao tuwapongeze, wamefanya kazi nzuri sana. Haya tuliofunzwa, laiti kama tutakwenda kuyasimamia vizuri, tutakwenda kuyafuata vizuri, sioni sababu ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa nini tusiwe na ufanisi wa hali ya juu, na sioni sababu kutokea mzozo wa aina yoyote kwenye hili. Sababu yote yameelezwa very clear, tumeuliza, tumepewa clarification pale tulipohitaji, lakini mwisho wa siku sote tumefurahi hapa kwamba tumepata mafunzo mazuri. Haya mafunzo ni muhimu, kazi kubwa imefanyika. Naomba sana twende tukayatendee haki, tusaidiane, tushirikiane, tutekeleze majukumu yetu, tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais. Naamini tunakwenda kufungua ukurasa mpya wa mashirikiano. Naamini tunaenda kufungua ukurasa mpya wa kujifunza. Sisi ndio viongozi tuliopewa dhamana ya kuisimamia serikali, kumsaidia Mheshimiwa Rais amalize miaka yake mitano kwa salama, lakini akiwa ameacha alama njema kwa Wazanzibari. Na naamini timu hii tutakwenda kufanya vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo maombi mengine yameomba na Katibu Mkuu Kiongozi, tuendelee kufanya mafunzo kwa ngazi nyingine za chini yetu, ili sote tuwe tuna common understanding ya haya maelekezo na malengo ya Mheshimiwa Rais. Tukifanya hivyo, naamini tutaweza kufanya vizuri. Na bahati njema wenzetu wa IPA wako tayari, wali declare jana hapa, na mimi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana.